Mito ya kuchukuliwa kwa hatua kuhusu madai ya utekaji nyara imeimarishwa huku viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wakishinikiza kuachiliwa mara moja kwa vijana 82 wanaodaiwa kutekwa nyara katika kipindi cha miezi 3 iliyopita.
Musyoka alikashifu hali ya kutoweka kwa watu ambao haijulikani waliko. Baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaendelea kushinikiza uwajibikaji kuhusiana na ongezeko la visa vinavyodaiwa kuwa vya utekaji nyara wa vijana.
We must call everybody responsible to account.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akiwasilisha ujumbe wake wa mwaka mpya jijini Nairobi, alitoa wito wa kuachiliwa huru haraka iwezekanavyo kwa vijana 82 wanaodaiwa kutekwa nyara miezi ya hivi majuzi.
We also demand that all 29 missing youth whose whereabouts are unaccounted for be accounted for forthwith.
Wakati huo mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi amehimiza wazazi na wale wanaodaiwa kutekwa nyara kuripoti visa hivyo kwa polisi, akisisitiza haja ya kuwajibisha na kuwashtaki wanaotekeleza maovu hayo.
The parents who have got their children have been abducted, let them go to the nearest police station and say who and where the abduction took place.
Mbunge huyo aliyesema hayo katika kijiji cha Mukwea kilichoko eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, alipokwenda kuifariji familia ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kufuatia kufariki kwa mamaye mzazi.